Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Esma, baada ya kuona kwamba watu wengi sana wanazidi kumtukana, kumfokea, wengine wanasema anamsingizia MSIZWA hayo mambo, sijui MSIZWA alikuwa sahihi kwamba yeye Esma ndo ana matatizo.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua zile mara wengine wanasema kwamba oh, baada ya kuona MSIZWA akafunguka, wewe naye umeongea, ulikuwa wapi kuongea mwanzo?
Siku zote.
Siku zote hizo unajua zile, lakini huenda hamna mtu ambaye alishawahi kumfuata na kumuuliza ABCDE.
Sure. Yeah. Sure.
So alipopata nafasi ya kuelezea pale kwenye hiyo interview ambayo alifanya juzi, nadhani sasa ndio maana maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni.
Juzi. Mm. Kabisa.
Lakini yote na yote, Esma bwana, baada ya kuona watu ni wengi, wakina Mange Kimambi, wakina Karima Story, wa nani wanazungumza kila mmoja lake,
Mm. Kila mmoja anakuja na issue yake.
basi imebidi naye awajibu kwa ujumbe mmoja tu ambao ameweza kuposti picha yake hapa safi kama ambavyo anaonekana, kapaja kamoja akiwa amekaacha nje, na mdada huyu bwana anazidi kuwa nini ile kukonda.
Ya ameshapungua yani toka kipindi kile, unajua toka kipindi kile amelazwa amefanyeje, alikuwa kwa sababu unajua kuugua mwezi mzima, miezi miwili sijui, lazima yani uweze ukabaki kwenye uka maintain afya yako ile ile, kwa lazima upungue.
Ugonjwa unatoka damu. Kwa kumbe kuna watu wajinga wanasema eti amekatwa tumbo, si kumbe alikuwa anaumwa
Amepungua sasa hivi. Mtu anaumwa ya unajua yani hicho damu kutoka damu changamoto, kwa sababu
tani mwezi mzima. Sijui anasema naye kueleweka, anasema mwezi mmoja na nusu, miwili, mitatu.
moja na nusu miwili, yani manake labda kuna kipindi ilienda kwa speed afu kaja kakata tena kaanza mdogo mdogo na mwezi mzima yani unajua.
Okay.
Kwa hiyo mtu ameugua damu, ogopa sana yani.
Damu sana. Sasa Esma ameposti na kuja kusema kwamba maneno yamekuwa ni mengi sana na niliona ni busara kukaa kimya, lakini sasa zinapoanza na kejeri na kujisahaulisha mazonge ulionayo, ndio unapoona bora tu mtu uongee. Unapokaa kimya, mtu anadhani huna la kuongea, wakati nina mengi sana na mengine nimestiri bado. Kwa yale ambayo ameongea jana,
Kwa manake aliyotoa ni robo au nusu, kwa sababu kuna zile vile vitu alikuwa anasema hivi, yani nikisema nifunguke hapa, yani anaamua kupotezea mambo ya mpeleke bei kwa Mpalestina, si Mpakistani, si anasema yani nikataka kuuliza, ngoja tuyaache, anaishia njiani, anahamia mada nyingine, maana kuna vitu vingi alikuwa Mpakistani Alafu akabidi ailishe kuliongelea hilo begi, unaona, kwa maana yake angeongea na nini, alafu kwa Mpakistani, unajua Pakistani wewe ni wa moto, hatari sana ndugu, kwa maana yake ana mambo kule manchi yale ambayo ni hatari sana kwa Mpakistani.
inawezekana robo kabisa. Kwamba hilo peleka begi kwa Mpakistan. Kwa hiyo hilo begi lilikuwa na nini ambayo ilikuwa imepelekwa kwa Mpakistan. Pigo shabe. Pakistani si ndio kwenye vita kule.
Juzi mtu anajiita mimi ndo Mpakistani, yani ujiite mimi ndo Mwiraki mwenyewe, Israeli, wale hatari sana. Kwa kuna vitu vingi, yani wale watu ambao ni danger zone, watu ambao ni hatari, ukanda wa hatari.
Manake Pakistani manake shaba mkononi.
Kwa hiyo unajikuta ana vitu vingi kweli ambavyo alikuwa kidogo anaacha kuviongea. Akitaka ndio maana amesema hivi na kuna mambo mengi sana ambayo sijayaongea. Ni hatari sana ndugu yangu, hizi familia hizi zina changamoto.
Anaendelea kwa kusema kwamba nimeongea na sitaongea tena. Atakayeelewa basi ataelewa, na siyeelewa atakuwa ameamua kutonielewa, na anaheshimu mawazo ya kila mmoja na sababu zao za kuamua kunielewa ama kutonielewa. Kikubwa nimetoa ukweli na huo ndo ukweli. Aidha mtu ataelewa ama hatoelewa. Anasema kuangalia mengi, fuatilia interview yangu, angalia, nimetoa mzigo, niko huru sasa, maana nilivyoongea vyote juu yake ndio hali halisi na ushahidi, na shahidi ni yeye mwenyewe. Nimemaliza.
Kwa hiyo shahidi niliyoyaongea ni mhusika yule nilikuwa namtaja. Na kama vipi aje apinge.
Begi kwa Mpakistan.
Hapo ndo hatari pa moto. Lakini unajua Esma anakuja kuaminika kwamba kweli mshikaji alikuwa na mchongo wake kwa sababu ya Mange.
Kutokana na maneno ya Mange.
Sababu Mange ndo alianza kuongea mapema kabla hata ya Esma Msizwa hata hawajakorofishana, ndo kwanza wako kwenye ndoa, ndo kwanza wanafunga ndoa.
Msizwa.
Esma nani Mange akawa ameandika bonge, wako kumbini, akaandika bonge la caption refu sana likimuelezea mshikaji.
Ndio kwanza wako ukumbini.
Kwa watu moja kwa moja wataenda kumwamini Esma kwamba alichokiongea Esma na vitendo anavyovisema si mara ni nini, ma TV yake ilikuwa ni anatoka South Africa, ma TV ya sini ya kupola mabovu yote inaingiliwa maji inaharibika. Hiyo TV gani inaharibika kwa sababu tu ya tu maji tu kidogo. Hivyo ndo kwa watu wanaamini kwamba kwenda yule mshikaji atakuwa na tabia hiyo. Sasa mshikaji kama ndo hivyo, sasa inakuwaje sasa yani akija labda watu wanakuwa wanamchukuliaje?
Kuhusu nini?
Unajua sometime manake ni watu wawili ambao wameshatoa ushahidi yani kwamba mshikaji ana tabia fulani. Mange Kimambi kashaandika, watu washamwamini, na mke wake naye ameishi naye, watu wamemwamini.
Na mke wake aliyeishi naye.
Kwa Msizwa sasa akija akashuka sehemu, wasema mshikaji, ushangaa anaanza kumkimbia watu, wewe hamna mwanangu, wewe hamna wewe, watu wanakusambaa kwa sababu ya mchongo yako yani.
Sema nini? Sema nini? Mimi kitu ambacho nakisubiria Msizwa aongee.
Msizwa azani kama ataongea tena.
Anaweza kama amefunga eti.
Msizwa anaweza asiongee kabisa, kwa sababu mi nahisi labda naye alikuwa hakutegemea kama atakuja
Anajua labda nikiongea hapa tamfanya sasa Esma afunguke.
afungue mengine zaidi yale ambayo yamefichika sasa, alafu ije kwa issue kubwa sana. Mimi naamini Msizwa sasa hivi anaweza asiongee kitu chochote, na inawezekana tu ni yale majibu akawa anasema yes, kashaongea, waliomwamini wamwamini, ambao sio watafanya wafanye hivyo nini, kwa maana kaongea.
Kwa sasa nilikuwa bado mimi najiuliza swali moja la kiombea. Kwa hiyo nanili Esma naye alikuwa anataka kushirikishwa kwenye biashara.
Yeah. Esma hakutaka, mshikaji ndo alikuwa anataka.
Sasa amesema si ndio kwamba Esma, yani mshikaji si ndio alikuwa anataka kumshirikisha?
Yeah, alikuwa anataka amshirikishe Esma, yeye. Sio Esma alikuwa anataka Esma ndo alikuwa anataka amchukue.
Yani si ndio mshikaji, alafu Esma akakataa.
Akakataa kwa sababu kwamba yeye si ni maarufu, kwamba nikimtumia kwa mchongo wangu hapa atakuwa anapita. Dada yake Diamond huyu, yeye.
Kwa maana yake Esma alipewa labda mchongo mzima eti?
Kula mwanangu hata namezeshwa hata
Si ndio, yani maana yake nali, yani Esma maana yake alipewa mchongo mzima, baada ya kuona mchongo akasema hapa hamna, hapa nitaacha watoto wangu, wangu nanili.
alipewa mchongo mzima. Hapa hapana. Kumbe ndo mchongo hii. Kumbe ndo mchongo ya hivi. Unapewa hata mchongo. Unajua ukiuza miwa, yani ukipeleka miwa mara ya kwanza, unakuja na ukirudi unakuwa hata unakuja hata milioni 6.
Peleka hata miwa Kongo.
Ndani hata siku mbili tu nafikiri ni fast. Mbona fast wanafika tu wewe kwanza tu bandarini wanakugombania ni mua zinaisha pale unageuka. Sasa sawa.
Au basi tupeleke labda unga wa sembe
Changamoto.
Nigeria.
Changamoto sana ndugu yangu. Mambo bana, Mange anakuambia usiamini kwa wale wanafunzi umejifunza nini? Usiamini maisha ya mtu wa mtandaoni na ukasema kwamba hapa ana maisha mazuri.
Nani yule Professor J kwenye ule wimbo ameshirikiana na Chameleone.
Na stamina. Okay. Ile ambayo
Wangapi wana magari lakini mengi ya mkopo, benki kiwadai wanarudi kwenye msoto.
benki zinawadai wanarudi kwenye msoto.
Usiishi kwa ndoto, maisha pange wewe, anapanga manani, muombe ili upewe.
Maisha pangi wewe. Muombe ili na upewe. Kwa maana yake usiamini kila kitu unachokiona.
Usiamini kila kitu ambacho macho anaona.
Macho yanaona. Kwa hiyo unaona huyu jamaa yuko vizuri.
Ila kumbe anaimba up sometime aga wanaimba vitu fulani eti.
Wanaimba vitu ambavyo vinaishi, ambavyo vipo. Unajua mtu unaweza kumwamini kwa macho tu, siku ya kwanza unamuona, huyu mdada mzuri huyu, kumbe mdada hayumo, hamna mtu mle. Yaani unajichanganya, si mdada, macho tu yamekutamani, yamekuvutia.
Nani yule mwananipa hapo mbunge huyu nani?
Na ni Sugu.
Huyo aliyeingia Mwana FA.
Na ni Mwanafunzi.
Anasema tafuta hela sana lakini usipige nazo picha.
Piga nazo picha.
Manake baadaye zitakuwa kumbukumbu.
Kija kuisha utaanza kuumia.
Utalia.
Sema da, hizi hela kwa gani kipindi kwa na pesa. Alafu una pesa wakati huo unalia, cheki hizi pesa hizi. Alafu una hata mia mbovu yani. Unaanza unabaki kulia.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nana tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Changamoto sana ya maisha.